E bwana, mambo vipi mjuzi? Leo niko hapa kwa lengo moja kubwa, kukuambia ama kukupa lishe kuhusiana na namna ambavyo akaunti yako ya Instagram inaweza kulipwa kupitia kitu kinachoitwa paid partnership. Unachotakiwa kufanya ni kufuata maelezo machache kwa umakini zaidi ili uweze kupata fursa hii. Kabla sijaendelea kukupa haya maelezo, nikwambie tu hakikisha una subscribe channel yetu hii ya YouTube ya Ujuzikazi, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Huko kuna makala nyingi zaidi ambazo zinaweza kukusaidia wewe kukupa lishe ya ubongo wako na kuweza kupata madini mengi zaidi. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi, lakini makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi. Nisikuchoshe sana, twende moja kwa moja tukaangazie ni kwa namna gani akaunti zetu za Instagram zinaweza kulipwa kama ambavyo nimekuambia kupitia kitu kinachoitwa paid partnership. Sasa unachotakiwa kufanya ni kunisikiliza kwa umakini. Brand sponsorship, yani ufadhili wa chapa, ni njia maarufu kwa waanzilishi na watu wenye ushawishi kutengeneza fedha kwenye Instagram, lakini pia huwasaidia kufikia followers wapya, kwani karibu ya 90% ya watumiaji wa Instagram hufollow angalau akaunti moja ambayo inajihusisha na masuala ya biashara. Kwenye Instagram, machapisho yaliyofadhiliwa, yani sponsored post, tunaweza kuziona zile post ambazo unaweza ukaona pale chini yake zimeandikwa sponsored. Bwana, hujulikana kama paid partnership, yani ushirikiano unaolipwa, ambapo huwaruhusu waanzilishi na watu wenye ushawishi kutambulisha washirika wa biashara katika maudhui yao. Mtu mwenye ushawishi anapochapisha maudhui yenye chapa ambayo tunaiita branded content kwenye feed ama kwenye story ama kwenye reels au kwenye IGTV, ataona paid partnership na brand chini ya username yake. Sasa nikujuze sababu ambazo zinaamua kiasi gani cha fedha unachoweza kutengeneza kutoka kwenye paid partnership. Cha kwanza ni idadi ya wafuasi, yani numbers of followers. Cha pili, kiwango cha ushiriki, yani engagement rate. Cha tatu, aina ya industry uliopo. Na cha nne ni tozo za fixed rate na kazi kutoka kwenye links za washirika zinazochajiwa na waanzilishi. Kwa akaunti za kawaida, yani zisizo za kibiashara, fuata maelezo haya ambayo nakwenda kukwambia. Kama akaunti yako ni ya kawaida tu, umefungua unatumia wewe kwa mambo yako personal, sio ya kibiashara wala sio ya kitu chochote, fuata maelezo haya mafupi ninayokwenda kukwambia. Hatua ya kwanza, nenda kwenye setting, kisha nenda sehemu iliyoandikwa branded content, alafu hapo utaiwasha, yani uta turn on, ama kwa lugha nyingine unaweza kukuta kuambiwa enable, uta enable, manake ndio umewasha. Hatua ya pili, nenda katengeneze posti yako, ila kabla hujaituma unatakiwa kwanza ubonyeze sehemu iliyoandikwa advanced settings, kisha nenda sehemu iliyoandikwa add paid partnership, alafu kwa chini na uiwashe, utapeleka kwenye on position, ambapo itakuja sehemu iliyoandikwa add brand partners. Hatua ya tatu, bonyeza sehemu iliyoandikwa new options, ambapo utaweza kutafuta brand unayotaka kuitangaza katika sehemu ya kutafuta, yani iliyoandikwa pale search bar. Hatua ya nne, baada ya kuiona brand unayotaka kuitangaza, unaweza kuiongeza kwa kutumia kitufe cha blue kilicho mbele ya jina lake kilichoandikwa add. Kama bado utakuwa sio approved partner na brand, na kama itahitajika approvals, utaona kiboksi kinachokusisitiza uombe kwanza approval ambacho kimeandikwa request approval to add brand partner. Kitu muhimu cha kuzingatia ni kwamba kwenye Instagram stories hatua zipo tofauti kidogo. Ukiweka picha kwenye story na kisha ukaja kwenye editing screen, utaona icon ya branded content ipo kushoto mwa story toolbar. Kutoka pale unaweza kwenda sehemu iliyoandikwa add paid partnership label na kisha ufuate hatua zile zile za post ya kawaida. Brand ikishathibitisha partnership yako, utapata notification na ufikiaji kwenye sehemu ya maudhui ya Insight. Kwa akaunti zote za kibiashara, fuata maelezo haya yafuatayo. Hatua ya kwanza, nenda sehemu iliyoandikwa settings. Hatua ya pili, nenda sehemu iliyoandikwa branded content approvals, kisha iwashe, uta switch kwenye on position, kisha utaona imekuja sehemu iliyoandikwa approved account. Hapo utakuwa umefanikisha. Ni hivyo tu, ni maelezo hayo tu mafupi ya kufuata. Kama akaunti yako ni ya kawaida nimekuelekeza, lakini kama akaunti yako ni ya kibiashara nimekuelekeza pia namna ya kufanya ili uweze kuingiza pesa kwa kutumia hiyo akaunti yako ya Instagram. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Niseme asante kwa kunisikiliza, lakini tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia bila kusahau TikTok. Na mwisho kabisa hakikisha una subscribe channel hii ili uendelee kupata madini zaidi. Asante na kwaheri mjuzi, tutakutana wakati mwingine.